Makofi mtumishi wa Mungu Prophet Kanyari pamoja na viongozi wake kutoka kanisani na familia yake. Asanteni kwa kufika, Mungu awabariki. Nikufahamishe Prophet, labda ulikuwa unaendelea kuona kwa mitandao, tunaendelea na ibada yetu ya memorial service. We have done a good part of it, na karibu tuendelee pamoja. We know you are affected as much as other people are affected. Tunawaombea amani. All what we can do is our duty and responsibility to pray for you. Kabla, kwa sababu kutoka hapa ninaingia tributes, na ninaomba walio na tributes.
Akiongea sana naweza kosea. Otherwise nashukua nafasi hii kuwakaribisheni wote. Naona watu bado wanaendelea kuingia katika ibada hii ya memorial service ya dada wetu mtumishi wa Mungu pamoja nasi. Alifanya kazi nami katika mikutano mingi. Mungu kwa neema yake tumeweza kufanya mikutano katika kaunti hii yetu ya Kiambu. Tumeweza kufanya mikutano in several counties, tent meetings kubwa tu kama hii, na every time tuna ile mikutano Betty hakukosa. Na kwa hivyo tunasikia sisi tumehuzunika kwa njia kubwa sana kama kanisa kwa sababu ya kile kifo cha mtumishi wa Bwana. Siwezi nikakosea kusema hivyo kwa sababu every time alishiriki nasi. I remember kuna wakati ameshiriki nasi wakati wa kushiriki meza ya Bwana. Nilimuona akiwa mmoja wa kusaidia kushirikisha watu meza ya Bwana. Na kwa hivyo hapa kanisani tunasikia ya kwamba tumehuzunika sana. Wale ambao mnatazama katika mitandao, today is not a revival meeting. It's not a healing meeting. It is not a meeting ambayo tukisema tutakosea ya celebration. A memorial service is a service whereby tunatuliza mioyo yetu kwa sababu mmoja ametuacha na ametuacha kwa haraka sana, Betty Bayo. Ninasema hivi nikiwa babake wa imani, tulimsimamia mahali hapa katika mambo mengi pamoja na watoto wake, na kwa hivyo bwana yake yuko pamoja nasi Taj. Naamini ya kwamba bwana wa watoto wake atafika dakika zingine, Prophet Kanyari. Na kwa hivyo tuko mahali hapa kupata nafasi ya kuomboleza. Wakati wa maombolezo ni wakati wa huzuni, na wakati mwingine ile huzuni huwa inainua enga, ndiposa hatuongei sana. Naomba kanisa tukaweze kutulia hivyo. Nafasi hii nimeshukua ya dakika chache kuuliza wale wako mitandaoni, please ombolezeni pamoja nasi, kwa sababu katika taifa mzima kumenyamaza huzuni, katika dunia mzima, kwa sababu Betty Bayo hakuwa tu mtu wa jamii, hakuwa tu mtu wa kaunti, hakuwa tu mtu wa familia yake, alikuwa mtu wa dunia mzima. Nyimbo ambazo msichana wetu Betty ambaye amepumzika alizoziimba ziliweza kutumika katika kote duniani. Kwa hivyo mashabiki wake vile vile wale wote ambao wametoka upande wa jamii, ninaomba ya kwamba mioyo yetu ikaweze kutulia na tukapate nafasi ya kumpatia ya heshima sana. Naongea hivi kwa dakika chache. Neno linauliza mtu akiwa amezaa watoto 100 akose balio ya heshima, mazishi ya heshima, Biblia inasema ni kama yule ambaye aliyeharibika katika mimba. Ya Kikuyu inasema mundu angĩciara ihĩĩ 100, tondũ nĩnjũĩ Kameme twĩ live, mundu angĩciara ihĩĩ 100 acoke age mathiko ma gĩtĩo, kaba kĩhuno kĩrĩa kĩathũkĩire nda ya nyina, kĩu kĩhuno nĩ kĩegega. Na kwa hivyo wale wote mnaomboleza nasi, tungetaka kuweka ya kwamba we want to make a send off ya dada wetu in dignity, kwa heshima kubwa sana, kwa sababu tunajua maandiko, sisi ni watu ambao wamekomaa katika mambo ya kitaifa na pia katika mambo ya Ukristo.
Na kwa hivyo tunashukuru kila mmoja ambaye amekuja. Nimesimama kuchukua nafasi hii. Najua waimbaji tunahuzunika sana, ni mmoja wetu. Waimbaji wengi, marafiki zangu, tutulize tu mioyo na Mungu ataweza kupata nafasi. Pia katika kaunti hii tuna baba wa kaunti hii, kiongozi wetu, tunamjua vizuri sana. Ndio nimeweza kusimama mahali hapa ili niweze kupatia yeye dakika chache. Tunajua our governor Mheshimiwa Daktari Paul Wamatangi yuko pamoja nasi, na nashukuru sana our governor kwa sababu kwa ofisi yako umesema siku ile ya mazishi utatupatia ambulance, utaweza kutupatia nurses kadhaa wa kadha ambao wanaweza wakasaidiana pamoja nasi. Nimeelezwa ya kwamba vile vile umeweza kutoa pia askari wale ambao ni wako chini yako kuweza kutusaidia kwa barabara. Na kwa hivyo pia nimeweza kuongea na OCS pia kule juu, na wamenieleza pia ya kwamba tuko na nafasi nzuri ya kufanya mazishi ambayo itakuwa siku ya Thursday.